Roho saba ambazo zitakuja kupitia Yesu Kristo kuingia duniani. Haleluya, haleluya. Tunaenda wapi? Tunaenda mahali kwamba utakapokuwa unaenda kwenye maombi wewe, hakikisha usiende mkavu mkavu kwa akili yako mwenyewe. Hakikisha unaenda na uwepo wa hizi roho, ndizo zitakazokupa wewe hekima sahihi, ndio zitakupa wewe maarifa sahihi, ndio zitakupa wewe uwezo sahihi. Yote unayoyahitaji katika ulimwengu wa roho kumapproach Mungu, you need this spirit. Na hizi spirit ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tulipookoka ni lazima tumpokee Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu afanye makao ndani yetu. Akifanya makao ndani yetu, zile spiriti saba za Mungu ziko ndani yetu ili kutuwezesha sisi tutembee katika remu hiyo ya spiriti za Mungu. Are you ready to walk with the spirit? Tunapoingia kwenye maombi, hatuombi katika mwili, tunaomba katika roho. Yuda 1:20 inasema basi ombeni katika roho. Kwa nini? Tukiomba katika mwili tunaenenda katika mwili, lakini huyu Mungu sio mwili, huyu Mungu ni spirit, na amerelease spirit zake zije kwa mwanadamu ili tuoperate. Yaani natamani kama vile ningevaa ni operate hapa juu juu hivi, yaani hii sio hivi, sio, unanielewa? Kuna wakati unapoingia kwenye maombi, acha huu mwili wako, mwambie Bwana Yesu, katika ile process ninaacha huu mwili, ninatoka, ninataka nikae katika roho, kwa sababu wewe ni roho, unaongea katika viwango hivi, unasikia namna hii, si namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Mungu anasikia namna hii, sio namna hii.